Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ninaenda kuomba wakati huu wa saa 9 kwa habari ya safari yetu ya kwenda Mwanza kwa ajili ya semina ambayo Mungu ametupa maelekezo kwa ajili ya watu wa Mwanza, na hii ni safari ya kwanza katika mwaka huu, na tutaenda katika mikoa kadha wa kadha kulifikisha lile kusudi la Mungu kwa watu wake, na tunaenda kuomba kwa ajili ya watu wa Mungu walioinuliwa ambao Mungu tayari ameweka kitu ndani yao kwa ajili ya kutaka kuisapoti huduma hii kifedha. Na tunajua ya kwamba mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu huwa hayazuiliki, kwa sababu Mungu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ndio mwanzilishi na mmaliziaji wa kila kitu. Kabla hajaiandaa semina, alikuwa tayari ameshaandaa watu wake. Kipindi analiweka lile neno kwa ajili ya watu wa Mwanza, na kipindi ameachilia nguvu yake kwa ajili ya uponyaji wa watu wa Mwanza, tayari alishainua watu wake pia kwa ajili ya utayari. Siku ambayo nitasema ninaomba kwa ajili ya watu kusimama kifedha kwa ajili ya kuisukuma injili hii iende Mwanza, Mungu tayari atakuwa ameshajiandalia watu wake. Na moja ya wale watu ambao wameandaliwa dalili zao ni ule msukumo wa ndani na utayari. Ni msukumo wa ndani na utayari. Yaani kuna mtu mwingine alipoanza tu kufungua hii ibada, aliposikia tu kwa habari ya semina ya Mwanza, akastop hapo hapo na ibada ikawa imeishia hapo. Lakini wewe mpaka unaendelea kusikiliza mpaka umefika hapa, tayari kuna kusudi la Mungu ambalo lina kukusudia wewe kusikia haya unayotakiwa kusikia. Na Mungu huwa anainua watu wake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kupendwa, hivyo kwa ajili yako nitainua watu. Anasema atainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwamba Mungu huwa anainua watu katika project yake yote, mpango wake huwa anainua watu katika nchi, huwa anainua watu. Na ndio maana hata sisi tunaokuhudumia ni Mungu ametuinua, ili asipatikane mmoja atakayeteseka halafu hakuna wa kumhudumia kiroho. Na ndio maana huwa tunasimama na kuomba kwa ajili ya watu wa Mungu, na unakuta tunasimama kwa ajili ya nafasi za kuombea watu, halafu unakuta hulali unakesha, lakini ni kwa ajili ya watu wake Mungu. Unakuta muda mwingine unafunga na kuomba kwa ajili ya watu wa Mungu, kwamba unakuta kuna hali ambayo inaendelea, unaombea mtu, lakini yule mtu hata umjui kwa sura, mjaonana, lakini Mungu anakuletea tu jina, halafu anakuambia omba kwa ajili ya huyu mtu, kwa ajili ya jambo fulani. Wewe unaona mambo yanaenda vizuri huko, lakini ujue Mungu amemuinua mtu, amemuinua mtu. Na hiyo ni dhahiri kabisa kwa habari ya Mungu kuwainua watu. Mimi nimekuwa nikiinuliwa na Mungu kwa ajili ya kuwahudumia watu mbalimbali. Kuna wengine unaomba nao wanakuambia, mchungaji, yani nilikuwa naona uvuli wa mauti kabisa, lakini kupitia maombi uliyoyaomba tayari nimenyanyuka tena, nimenyanyuka tena. Juzi nilikuwa ninaomba kwa habari ya kuruhusu vitanda vya hospitalini viwatapike watu wa Mungu waondoke huko. Kapokea shuhuda nyingi sana vile watu Mungu aliwaachilia, vile watu Mungu aliwasaidia. Kwa Mungu huwa anainua watu katika mahali popote, iwe katika nchi, iwe katika mji, iwe katika maisha ya familia fulani, Mungu anainua watu. Na ndivyo ilivyo kwenye mpango wake, Mungu huwa anainua watu. Na Mungu akasema na mimi kwamba omba kwa ajili ya watu wangu, omba kwa ajili ya watu wangu. Na maombi makubwa ambayo ninayaomba sasa hivi, adui asije akawadanganya watu wa Mungu wakashindwa kusimama kwenye nafasi zao, wakapishana na baraka zao. Ninaomba yule mtu ambaye Mungu ameweka hali ya utayari ndani yake. Unaposikia sauti hii unaona kama ni wewe unaongeleshwa. Tunataka kwenda Mwanza, lakini mpaka sasa tuna upungufu mkubwa sana wa fedha. Lakini hatuhesabu kama ni upungufu, kwa sababu tunajua Mungu ataenda kuinua watu wake, kwa sababu ni mpango wa Mungu, sio mpango wetu sisi. Kwa kuwa ni ratiba ya Mungu, sio ratiba yetu. Mungu ataenda kuinua watu wake, Na kwa hakika yake itaenda kufanikiwa sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwitikio watu wa Mwanza kwamba tutakuwepo, tutakuwepo, tutakuwepo. Na nina uhakika kabisa ya kwamba shuhuda zitakazokuja safari hii zitakuwa ni zaidi ya zile zilizokuja mwaka jana, kwamba watu walipona sana, watu walifunguliwa sana. Kuna watu wengine walikaa pale pale penye ukumbi wanasema, mchungaji, hatuwezi kuondoka, tunahitaji uponyaji, Roho Bwana tunataka atuponye. Na kwa hakika yake mpaka ile juma ngapi naondoka mwaka jana, watu walikuwa wamepokea miujiza mikubwa sana. Pata picha, wewe ndio uliyekuwa mhusika wa kuruhusu injili waendee na watu wapone. Hutabaki kwa kawaida. Mungu ataenda kuachilia neema ambayo hujawaiona. Nataka niende nikaombe kwa ajili ya watu wa Mungu ambao Mungu amewaita kwa jina lake, ambao Mungu atawatumia kwa ajili ya safari hii ya Mwanza. Tutaendelea kuomba siku ya leo ili adui asije akaweka uzito kwenye kusudi la Mungu. Yamkini Mungu akakutumia halafu adui akaja akaweka uzito fulani hivi. Tunataka tutengue huo uzito, kwa sababu Mungu anataka mtu mmoja mwenye utayari ili ambariki. Na wewe mahali popote unaponisikia na kuisikia sauti hii, hiyo ni wito kwako wa kukuita katika ulimwengu wa roho, uje ushiriki hizi baraka na utamuona Bwana. Nataka niende mbele za Mungu niombe, na utashuhudia ya kwamba kuna mahali Mungu amekuondoa na amekupeleka mahali pazuri zaidi pa ushindi wako. Mtu mmoja atashuhudia vile ambavyo ataonana miujiza, ishara na ajabu. Nilikuwa namuomba Mungu, nikaambia Mungu, ninaomba ifike kipindi wafundishe watu wako, uwaelekeze watu wako. Jana kwenye ibada mtu mmoja akaja akashuhudia kwa kuumia sana. Akasema hivi, mchungaji, watu huwa wanakuelewa unavyoelekeza, watu huwa wanakuelewa. Akawa anashuhudia yeye, akasema hivi, mimi nilikuja hapa kwenye ibada za asubuhi, kuna morning glory. Akasema nimekuja hapa, nilivyokuja kusimama hapa na katika maombi ya mahali hapa, anasema biashara yangu ilikuwa iko dhaifu sana, nauza 200,000, 300,000, na ni biashara kubwa. Akawa anajisikia vibaya. Alipofika pale baada ya maombezi, baada ya kuomba, anasema ghafla biashara yangu imeshoot. Siku hiyo aliuza zaidi ya milioni 7. Akasema natoka sikio naendelea kuuza. Akaambia, je, watu wananielewa? Akaniambia, mimi ninaomba nifanyike kwa barua, watu watakaponiona mimi nimefanikiwa wajifunze kwa habari ya ufalme wa Mungu. Mungu anatajirisha watu, anawaondoa watu kutoka chini na kuwapeleka juu. Akawa anasema mimi nilikuwa maskini sana, we mchungaji unajua, nilifika hapa nimechoka sana, lakini saizi Mungu ameniinua. Mimi namlilia Mungu, wewe uwe ni unayefuatia katika watu watakaoinuliwa sana. Nataka mtu mmoja achukue tendo la imani kubwa sana kwa ajili ya semina hii ya Mwanza. Unaweza ukashika sadaka yako ya imani ukamjaribu Mungu, ukamwambia Mungu, nataka nikujaribu kwa ajili ya semina hii ya Mwanza, halafu uone Mungu atakachokifanya. Mungu ameruhusu kumjaribu kwenye sadaka, anataka umjaribu, tuone Mungu atafanya nini kwenye maisha yako, halafu utakuja ukirukaruka kama ndama mazizini, ukimshukuru Mungu kwa vile alivyofungua milango. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya semina ya Mwanza. Ninakushukuru kwa ajili ya lile anga la Mwanza ambalo tayari umelifungua na umenionyesha kwa habari ya watu wako kufunguliwa. Jehova, ninakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia Roho Mtakatifu. Asante kwa kibali chako, mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ile semina ya Mwanza ambayo umeachilia kibali cha rehema na neema, umeachilia ushindi wa uponyaji kwa watu wako, unawafungua watu katika vifungo vyao, unawaweka watu huru, e Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya ratiba ulionipa nyingine kwa ajili ya Arusha, kwa ajili ya Mbeya, kwa ajili ya Tanga na maeneo mengine kwa ajili ya mwaka huu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mpango wako mzuri ambao umetaka kuwahudumia watu wako, e Bwana, kuwaponya watu wako walioshikiliwa na vifungo vya giza na mateso yao. Mungu uliye hai, asante kwa vile ambavyo umewainua tena watu wako kwa ajili ya kusimama kifedha. Umeinua kabila za watu watakaosimama kifedha. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ulimuinulia Wafilipi, Paulo ukamuinulia Wafilipi wakasimama hata walipoenda Makedonia na maeneo mengine, ulimuinulia watu walioenda kusapoti kifedha na huduma kusonga mbele. Mungu liye hai, asante kwa maana hata leo unawainua watu wako. Mungu liye hai, umesema ikiwa watu wangu, kumbe una watu wako e Bwana, utakaowainua, utakaojaza utayari, utakaojaza utajiri, utakaoweka miujiza ya ajabu hata masikio yao yawashe, utakapoweka miujiza ya ajabu hata waweze kushangaa na kulukaluka kama ndama mazizini. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa ajili ya vile unavyoenda kuachilia moyo wa utayari kwa watu wako. Hakutakuwa na kipingamizi cha nguvu za giza kuwazuia kuweza kutoa na hatimaye kupoteza ule muujiza wao. Mungu liye hai, utaachilia moyo wa utayari. Hawatajisikia vibaya kusikia habari hizi, bali watajisikia vibaya watakapoona ameshindwa kushiriki. Watajisikia furaha watakapozisikia habari hizi. E Mungu liye hai, Baba, asante kwa ajili ya watu wako uliowaita kwa jina lako. Asante kwa ajili ya moyo wa utayari unaoachilia watu wako, e Mungu liye hai. Asante kwa ajili ya msukumo wa ndani ambao unauachilia, Mungu liye hai. Baba, ninafungulia milango ya baraka katika jina la Yesu. Ninafungulia milango ya fedha kwa watu wako hawa, e Jehova. Ninafungulia utajiri wa haraka usio kawaida kwa ajili ya watu wako kusimama na kazi yako, Jehova. Mungu liye hai, kila atakayefanya tendo la imani, Mungu liye hai, ukaonekane kwa moto. Kila atakayefanya tendo la imani kukutolea, Roho Bwana ukadhihirike kwa nguvu. Kila atakayefanya tendo la imani kuachilia sadaka yake kwa ajili ya kusapoti huduma ya Mwanza, Roho Mtakatifu ukakutane na haja ya moyo wake. Ikiwa anaumwa, achilia uponyaji. Ikiwa na madeni, futa madeni. Ikiwa na hali ya udhaifu wote, achilia nguvu mpya. Ikiwa na faraka kwenye ndoa, achilia uponyaji wa ndoa yake. Ikiwa hajaoa ama hajaolewa, achilia ndoa juu yake. Ikiwa ana msongo wa mawazo, mponye. Ikiwa hajapata kibali kazini, achilia kibali. Ikiwa na dhiki wayo yote, ondoa dhiki. Mungu liye hai, kila atakaye kujaribu, kila atakaye kujaribu ukamwonekanie, e Bwana. Baba, nakushukuru kwa neema hiyo ajabu. Sante kwa matendo yako makuu na kibali chako. Sante kwa nguvu zako, Mungu liye hai. Sifa na heshima ni zako, mfalme wa amani. Baba, asante kwa maana wapo watu wako ambao mpaka hivi ninavyoongea tayari ndani yao wanaona Mungu ukiwasemesha. Roho Mtakatifu, nawasemesha watu wako Bwana, ili kulitimiza kusudi lako la Mwanza. Baba, ninakushukuru kwa maana watu wako unaowasemesha itaenda kudhihirika kwa nguvu sio ya kawaida, itaenda kudhihirika kwa moto sio ya kawaida, itaenda kudhihirika kwa mafuta sio ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, nawaweka wakfu, Mungu liye hai, watu hawa ambao umewakusudia wakaonekane mbele ya uso wako kama chombo chako. Naweka wakfu mbele ya uso wako, Mungu liye hai, hawa watu ambao amekusudia kabisa kusimama na semina hii ya Mwanza. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako, ninaomba mkono wako wenye nguvu usimpungukie mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Nataka nimshukuru Mungu zaidi kwa ajili yako ambaye moyo wako tayari ushabeba utayari, na ninajua kabisa kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa zaidi ya milioni 5 kwa ajili ya semina hii, upungufu wa zaidi ya milioni 5, lakini mbele za Bwana si kitu, kwa sababu Mungu anaenda kuwainua watu wake. Mbele za Bwana hakuna jambo gumu lisilowezekana, hakuna mlima mrefu usioshushwa, hakuna mabonde yasiyosawazishwa mbele ya uso wa Bwana. Milima inayeyuka mbele ya uso wa Mungu. Maandiko yanaeleza kusema milima inayeyuka. Nakwambia hivi, utakavyotumika kuyeyusha mlima ulio mbele ya semina hii kifedha, Bwana anaenda kuyeyusha milima iliyo ndani ya maisha yako. Bwana anaenda kukuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida, kwa upendeleo usio wa kawaida. Ninaona mtu akipendelewa, ninaona mtu akiinuliwa, ninaona mtu akisaidiwa na Bwana kwa kuwa ameweza kuachilia mbegu katika huduma hii. Na hii unayofanya ni mbegu, itaota, itazaa. Hakuna atakayezuia mbegu hiyo kuzaa. Mungu wangu akubariki sana. Wala wanataka kumjaribu Bwana kwa fedha zao, unamjaribu Mungu. Hata ukiona Mungu anakusemesha kutoa milioni, ukiona Mungu anakusemesha kutoa milioni 2, ukiona Mungu anakusemesha kutoa 500,000, ukiona Mungu anakusemesha kutoa 100,000, ukiona ile kitu Mungu amekusemesha, chochote Mungu atakachokusemesha ukikisikia huko ndani, kitii, Rudia kwa ushuhuda ya kwamba Bwana ametenda. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako ya Mwanza kwa ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano. Unaweza ukaachilia hiyo sadaka yako kwenye namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.